Jina naitwa Advent Anthony, ni captain wa timu ya Ilemi, timu ya taifa. Kikubwa ni kwamba sisi kama wachezaji tumeshajiandaa kwa game ya Alhamisi kwa ajili ya kumkabili Itezi. Sisi kama wachezaji tuko vizuri na naamini viongozi pia wamefanya kazi yao, wamefanya maandalizi yao kuhakikisha wanatuandaa tukae katika mazingira mazuri, tufike kwenye mechi tukiwa na morali, na hicho kitu chote tumeshakitekeleza na tuko vizuri.
Wachezaji wenzio wanasemaje? Wewe ni nahodha, kiongozi uwanjani, pengine ukizungumza na wachezaji wenzio sasa kuelekea mchezo huo, mnajuana na Itezi imekuwa imekutana mara kwa mara katika michuano mbalimbali. Wachezaji wenzio wanazungumziaje mechi ya siku ya Alhamisi ambayo ni opportunity ambayo amepata kucheza michuano ya kombe la shirikisho?
Sisi kama wachezaji, kama nilivyosema, tumejiandaa vizuri kumkabili Itezi. Pia hatuna pressure kubwa sana kwa sababu tunajua matokeo ambayo tumeyapata nyuma tulipokuwa tunakabiliana naye. Kikubwa ni kwamba walimu wameshakaa na sisi, wametutengeneza kisaikolojia, tumefanya mazoezi vizuri, tumekaa kwa pamoja muda mrefu na tumeshacheza michezo mingi pia kwa ajili ya kujiandaa kumkabili Itezi. Kwa kwenye kuwa na mashaka kwa kujiandaa, sina mashaka kwa hilo. Wachezaji wote tuko vizuri, tunajiandaa na mchezo.
Ambapo hiyo inajumuishwa na nyinyi kutopata matokeo hata mara moja mbele ya Itezi United katika michezo yote ambayo mmecheza.
Ya, hiyo ni historia, historia huwa inavunjwa, historia haidumu. Na tuna uhakika kikosi tulichonacho kwa sasa na walichonacho Itezi hawawezi kutukabili, kwa sababu wao tunawaona na sisi tunaonekana. Ukiangalia Ilemi ndio imefanya vizuri kwenye mashindano yaliyopita na ambayo Itezi pia anakuwa yupo, yote yaliyopita hapa nyuma. Na tunafanya vizuri na tunaibuka na vikombe. Kwa hiyo sisi kuhusu Itezi hatuna mashaka naye sana, kwa sababu wachezaji tulionao sisi saizi ni wana uzoefu mkubwa na wapo vizuri kuliko Itezi. Kwa hiyo sitishiki na Itezi kama mchezaji, na wachezaji pia hatutishiki na Itezi ya sasa.